Patrick, shukuru Bwana Yesu kwa kuwa nilikuja hapa kwenye maombi ya wiki iliyoanza haya ambayo naishia leo. Maombi yalivyoanza niliumwa sana mabega. Nikaja nikamshirikisha baba kuhani hapa, nikamwambia baba naumwa sana mabega. Akaniambia labda kuna vitu vinatoka sasa. Aliniombea na mimi nilipokea uponyaji siku hiyo hiyo. Sikuumwa tena.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Baba pia naomba pia nishuhudie tena.
Amen.
Kupitia maji ule uliombea kipindi kile.
Ndio.
Yale maji mume wangu alikuwa anasumbuliwa sana na masikio. Akawa ameshughulikiwa sana na madaktari bingwa hata Mount Meru marafiki zake, lakini masikio yale hayakupona.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia yale maji nilimpelekea.
Ndio.
Mpaka yeye mwenyewe akaniambia naomba ukashuhudia hapo ulikoleta haya maji. Sijawahi kuona maji kama haya.
Ah.
Napenda kushukuru madhabahu hii maana kweli imenitoa mbali sana.
Amen.
Na nimeamini kwamba ukitegemea madhabahu hakuna linaloshindikana.
Amen.
Kwa kikubwa ni kuendelea kumwomba Yesu tu aendelee kufungua milango yako na baraka, maana zipo.
Amen.
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Yesu kwa sababu kwanza amenitoa mbali na amenifanya nimekuwa mtu mwingine tofauti kabisa.
Amen.
Amen, amen.
Sababu nakumbuka tangu kipindi kile tulipotabiriwa kumiliki, nilianza kumiliki.
Amen.
Na nilikuwa katika hali ambayo kidogo kila mtu anaielewa. Lakini Yesu baada ya baba kutamka neno kwamba tunaenda kumiliki, Yesu alienda kunimilikisha biashara. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba naweza kumiliki biashara. Nilikuwa naomba Mungu tu nipe biashara, lakini naomba Mungu nipe kazi ili niweze kufanya kazi, niweze kupata kipato cha kuweza kuanzia biashara yangu. Lakini Yesu alinionekania akanikabidhi biashara niliyokuwa nimemuomba.
Amen.
Baada ya hapo mwaka huu tukatabiriwa maongezeko ya kila kile unachokifanya.
Amen.
Baada ya hapo mwaka huu Mungu akanipa biashara yangu binafsi mwezi wa 4 tarehe 1.
Amen.
Nikawa nimekuja madhabahuni kushukuru Yesu kwa kunipa uwezo wa kusimama mwenyewe kama mimi.
Amen.
Nimekaa, nimetembea nayo mpaka saa hii, ile biashara imenizalia gari.
Amen.
Weka makofi kwa Yesu wewe.
Kwa hiyo nimeamini kabisa kwamba neno linalotolewa madhabahuni usilichukulie mzaha wala, yani wewe pokea na jiconnect. Kwa sababu nakumbuka nilivyoambiwa mwaka wa maongezeko sikuwepo madhabahuni, lakini nilimpigia kuhani nikamwambia, baba, nimesikia neno lako la mwaka, mimi natoa sadaka yangu ya kujiconnect na madhabahu. Na kweli nimeona nguvu ya kujiconnect.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Yesu.
Amen.
Nilikuja kwenye, jina langu naitwa Jonas Edward.
Amen.
Nilikuja kwenye kongamano nikaja kama siku tatu.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu aliyenionekania, Mungu wa madhabahu hii ya uzima.
Ndio.
Maana nimemuona Mungu.
Amen.
Nilikuja nikiwa nahitaji sana kuombea familia yangu na mume wangu.
Amen.
Nikamshirikisha kuhani.
Amen.
Lakini kilichotokea jana ghafla, juzi kuamkia jana, kuna meli ilikuwa imesimamishwa baharini kwa ajili ya, yani mume wangu anahusika na mambo ya usafiri. Lakini ghafla ile meli ikazuiliwa baharini, haikutakiwa ipakuliwe mizigo iliyoko ndani, eti kisa amekosa magari. Lakini nilivyomshirikisha kuhani, jana asubuhi akanipigia simu, akaniambia nimepigiwa simu na mkuu wa wilaya nikamuone.
Amen.
Na ameenda amefanikiwa, meli inapakuliwa Jumatatu asubuhi.
Amen. Amen. Wewe piga makofi na vigelegele.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikanyaga madhabahu ya uzima na amani nikiwa nina mimba ya miezi 6. Siku nafika hapa nilikuta shuhuda za watu wengi na mimi nikamshuhudia Mungu kwa matendo yale ya watu wale. Siku ya kwanza nimefika tu nikapata muujiza wa kazi. Nimetoka madhabahu ya uzima na amani nikafika nyumbani nikapigiwa simu kuhusu kazi.
Amen.
Nikaambiwa kuna kazi imejitokeza, utaweza kufanya? Nikamwambia nitaweza. Nikawa nimesafiri kwenda kwenye ile kazi. Nilipofika kwenye ile kazi, Yule mtu aliyenipigia akaniambia wale watu lakini hawapendi watu waliookoka. Kwa hiyo ukifika kule ujifiche, usionyeshe kama umeokoka. Siku yule mama ananipigia kuhusu kazi, alisikia nikiwa kwenye maombi, maana nilitoka nje pale ile jioni, watu walikuwa wakiendelea kuomba. Nimefika pale tu kazini, akaniuliza wewe umeokoka? Nikasema ndio. Akasema utaweza kweli hii kazi? Nikamwambia nitaweza.
Ilikuwa kazi gani?
Kazi ya kufundisha.
Ndio.
Ilikuwa ni shule ya watoto. Sasa nikafika kwenye ile kazi, kweli aliniandalia mazingira magumu, na kwa hali ile nilikuwa nimetoka nayo, nikamwambia haya mazingira siyawezi, maana pale ukifika unapewa chumba na kila kitu. Mimi nilipofika pale akaniambia nitafute chumba mwenyewe, alafu nilikuwa sijaenda na godoro. Nikawa nimemshirikisha mamangu, mamangu akaniambia rudi mpaka ujifungue ndio utaweza hiyo kazi. Nikawa nimetoka. Lakini kwa wakati huo nilikuwa nimeshamshirikisha kuhani kwamba mtoto wangu mimi ameshuka kabla ya muda na njia tayari iko wazi kwa ajili ya mimi kujifungua, na mimba sasa hiyo ina miezi 6. Pastor akawa ameniombea tena. Aliponiombea nikaendelea kawaida, nikasafiri hadi Shinyanga, nikarudi, ninaendelea tu vizuri. Lakini baada ya muda kidogo nikawa nimegongwa na toyo. Kugongwa na toyo nikawa siwezi hata kutembea. Pia nikampigia kuhani nikamwambia, nikawashirikisha watu wakawa wananiombea. Nikaendelea vizuri. Baada ya siku 4 nikawa nimeumwa uchungu, nikamwambia Mungu tena uonekane. Nikamwambia pastor kwamba tayari ninaumwa, na mama akawa amekuja tena kwenye maombi akamshirikisha kuhani. Kweli Mungu akanisaidia nikajifungua mtoto wa kiume salama akiwa na afya njema. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jamani, siongeze makofi kwa utukufu wa Yesu hapo.